Tosha, kwa sababu mimi ni malkia wa nguvu. Nilianza na kuuza machungwa na nimeuza machungwa kwa muda wa kama mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja, ni katika pita pita zangu wakati natoka nyumbani, nikakuta Wamasai wanasuka. Nilipokuta Wamasai wanasuka, nikawatizama wanavyosuka, nikapenda, nikajaribu kuwasemesha, nikamwambia jamani, mnasuka vizuri? Wakaniambia karibu. Wakanikaribisha, nikajaribu, nikamwambia naweza nikajaribu kusuka, nikajifunza. Wakaniambia unaweza, hii ni kazi rahisi sana. Nikachukua nywele moja, nikajaribu. Nikachukua tena ya pili, nikajaribu, nikaona naweza. Wakati huo nafanya biashara yangu ya machungwa. Baada ya kutoka pale kwa wale Wamasai, mtoto wangu ni wa kike. Nikaenda nikanunua uzi dukani, nikaanza kumchezea chezea mwanangu na kama namjaribu. Nikaona kama nina idea. Baada ya hapo nikawa naendelea na shughuli zangu za machungwa, lakini pia bado natamani kujua kusuka kwa sababu nimekuta Wamasai wanasuka, afu nikajaribu nikaona ni kitu ambacho nakiweza. Basi nikawa kila siku nafanya mazoezi, nanunua uzi namsuka mtoto wangu hivyo. Ikafikia kipindi wateja wanaokuja kununua machungwa kwenye meza yangu, wanakuja kununua matunda, wakimkuta binti yangu amependeza, wananiambia mtoto wako amependeza, kasuka vizuri, kasuka na nani? Mimi naambia tu kimasiala, nimemsuka mwenyewe. Zamani ilikuwa ikifika sikukuu, wazazi wengi sana tulikuwa tunapeleka watoto wetu kwa wasusi, tunapanga foleni. Kwa hiyo ikafikia kipindi na mimi watu wale wateja wangu waliokuwa wanakuja kununua machungwa wakawa wanaleta watoto wao, nikawa nawasuka. Kadri siku zinavyozidi kwenda na wakubwa nao wakaanza kupenda. Na uzuri zamani staili za kusuka zilikuwa hazibagui. Kwa hiyo mtoto anaweza kasuka staili hiyo hiyo na mkubwa kasuka staili hiyo hiyo. Kwa hiyo nikajikuta nasuka watoto, nasuka na wakubwa. Mwisho wa siku nikakaa nikawaza, nikasema sasa mbona kunikusuka napata hizi 2000 nyingi kwa siku, nasuka wateja watano, nasuka labda wateja watatu. Kwa nini nisiachane na hii biashara ya kuuza machungwa, kuhangaika mapolini kila siku? Kwa nini nisianze kusuka? Basi nikaamua nianze kusuka, lakini kwenye kusuka kwangu nilikuwa nawafuata watu manyumbani. Baadaye kuna rafiki yangu alikuwa na kibanda cha kama anauza duka la vipodozi. Nikawa naenda kuwasuka pale wateja. Ikafika muda kuna kaka mmoja akaniambia mimi naweza nikakutengenezea banda. Akanitengenezea banda. Aliponitengenezea ile banda, nikachukua ile banda nikaenda nikatafuta sehemu nikaliegesha. Nikawa nasuka kwenye banda langu. Sasa siku moja nikapata kama kamsingi kangu, sababu nilikuwa nacheza mchezo. Mimi huwa napenda sana kucheza wenyewe, Kiswahili fasani upatu nafikiri. Nimekusanya visenti vyangu vile ambavyo nilikuwa na vipata, nikaenda Kariakoo nikafungasha mzigo, nikaja nikaweka kwenye banda langu. Nimevipanga asubuhi na furaha zangu zote, msingi umekua mwenyewe, natoka huko na matashtiti yote ile saa 11 naenda ofisini kufungua ofisi, yani ile nafika tu naangalia barabarani naona banda langu liko wazi. Kiukweli nilishtuka sana kufika pale, naona watu wamejaa, wanaangalia wakakuta. Kwa hiyo yani usiku wa kuamkia ile siku ambayo mimi nimeweka vile vitu, sijui ni watu waliniona, sijui ilikuwa ni mchongo, yani sielewi ilikuwaje. Waliniibia kila kitu. Kwa hiyo nikajikuta nimekata tamaa, nikaanza upya, nikabidi nirudi tena kwenye machungwa nikatafute msingi wa kuja kuendelea kuanza tena kusuka. Nikawa niko kwenye kusuka, niko kwenye machungwa. Baada ya hapo nikapata mteja, mama mmoja anafanya kazi Mwananyamala, nikamsuka. Nilivyomsuka yule mama, alivyoenda ofisini kwao, wakamwambia, "Umesuka vizuri, umependeza, umesuka wapi?" Kama unavyojua bwana, wanawake ukipendeza kila mtu anaona na anasifia, na kila mtu anatamani kusukwa na ule mtu ambaye amemsuka ule mtu. Ule mama akanipigia simu, ananiambia bwana, wafanyakazi wenzangu huko wamependa uje uwasuke. Akanielekeza, nikaenda nikawasuka wale ule mama na watu wake wengine wengine. Kadri siku zinavyozidi kwenda, yule mama ambaye nilikuwa na nilienda kumsuka Mwananyamala, ana rafiki yake ana duka la vipodozi Mwenge. Akanipigia simu akaniambia, bwana, kuna kaka mmoja Mwenge anatafuta wasusi. Mimi nilikuwa najua anapelekwa saluni labda ina kila kitu, yani bonge la saluni, yani jinsi ambavyo nilikuwa naambiwa. Lakini bahati mbaya mawazo yangu yalikuwa ni tofauti na kitu ambacho naenda kukikuta. Nilipofika pale, yani nimefika tu kwanza mimi mwenyewe nimekutana na wadada wengi sana wamekaa nje. Wananiita anti karibu usuke. Sasa nikajiuliza mbona watu wanaita anti karibu usuke, kwa nini? Bosi akaniambia hii ndio ofisi yako na utakuwa unaita wateja kutoka barabarani kuja hapa. Kwa nini nasema mimi natosha? Nasema mimi natosha kwa sababu nilikutana na changamoto nyingi sana pale na niliweza kuzikabili, nikaweza kudunduliza kile nilichokuwa nakipata kidogo, nikawa nakihifadhi kwenye kibubu mpaka ikafikia stage nikaamua kutafuta ofisi yangu mwenyewe. Kwa hiyo niliweza kufungua frame yangu, nikatafuta wafanyakazi wangu wawili, nikawa naendesha ile frame. Baadaye Mungu akanijalia, nikatafuta tena frame kubwa zaidi, Nikabeba wafanyakazi wangu nikawahamishia kule. Baada ya kama miaka miwili Mungu akanijalia nikapata nyumba, japo haikuwa kubwa sana. Nilipopata ile nyumba nikapata ongezeko kubwa la wafanyakazi. Baada ya hapo nikaamua nitafute nyumba kubwa zaidi ambayo ndio hii ambayo niko sasa hivi. Mimi natosha, na ninatosha kwa sababu nimeajiri wadada wengi na nimeajiri wakaka ambao wanaweza wakafanya shughuli kwenye ofisi yangu, na pia nasomesha mtoto wangu mwenyewe anasoma international. Namshukuru Mungu, maisha yangu yamebadilika kwa kiasi kikubwa. Nimeweza kuajiri wanawake wenzangu zaidi ya 15. Pia nimeweza kupata usafiri wangu mwenyewe ambao unanirahisishia kazi zangu niweze kufika kazini kwa wakati, kwa sababu kwanza nakaa Bagamoyo, ni parefu sana. Kwa hiyo kama ningekuwa sina usafiri nisingekuwa naweza kuwahi kuhudumia wateja. Lakini pia nimeweza kuhudumia viongozi mbalimbali kama vile Mheshimiwa Juliana Shonza, Mheshimiwa Angel Kairuki na wengine wengi.